Them tell you say you can never be the one. Again with a new song of praise, God is good. Oh, congratulations.
Kwa majina anaitwa Grace Erasto Kinyota.
Watu wako wanapiga picha, tuko location hapa. Waambie watazamaji ni kitu gani kinaendelea juu yako leo.
Leo ni maandalizi kwa ajili ya sherehe ya kuniaga nyumbani kuelekea kwangu.
Wewe unajisikiaje kuifikia siku kama hii?
Binafsi najisikia faraja sana kwa sababu Mungu ametenda muujiza wake kwa wakati wake.
Aha. Hebu adokeza watazamaji, ni nani mtarajiwa wako wewe?
Watamuona baadaye.
Aha, haya, unajisikiaje sasa na unamwahidi kitu gani mchumba au mume mtarajiwa? Unamwahidi kitu gani?
Kitu pekee ambacho ninamuahidi kwamba nitamuheshimu siku zote, nitamlinda kwa maombi na Mungu atamuongoza katika misingi na maadili yale ambayo yanatakika kwa mume bora.
Kuna watu wameacha kazi kwa ajili ya kusherehekea sherehe yako. Wewe unawaambiaje watu hawa?
Nawapenda sana.
Haya, wakumbushe sasa ni ukumbi gani unatarajia kuagwa siku ya leo?
Ukumbi wa leo unaitwa Waziri.
Na hapa tuko katika mazingira gani?
Na hapa tuko Orion Tabora Hoteli.
Mimi ninakutakia sherehe njema.
Asante.
Mtazamaji, mbele yako ndio bi harusi kama unavyoona na furaha kweli kweli. Maandalizi ya kwenda ukumbini kwa ajili ya kumuaga. Naitwa Leonard Production. Nakutakia sherehe njema.
Asante.
Naitwa Sweetbet Rono.
Wewe ni nani wa bi harusi mtarajiwa?
Mimi rafiki yake, ni BFF wangu.
Unajisikiaje sasa leo anakwenda kuagwa rafiki yako mpendwa?
Nasikia furaha, pia nasikia huzuni kidogo.
Nakwenda kumpata shemeji sasa, unamkaribishaje katika urafiki wenu?
Ise namkaribisha sana sana. Mungu awajalie, awaongoze katika ndoa yao.
Ndio. Ushauri kwa bi harusi mtarajiwa na kwenda kupata ndoa muda sio mrefu, namshauri kitu gani?
Kama vile ambavyo alikuwa anamtegemea Mungu mwanzo, aendelee kumtegemea Mungu, amsimamie katika ndoa yake, asimsahau Mungu.
Mimi nakutakia sherehe njema kidogo. Ndio, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwambie mtazamaji kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Flora Mwamba.
Naona ulikuwa unampa mambo mambo kidogo bi harusi.
Nilikuwa namuasa bi harusi.
Ndio, wewe ni nani wa bi harusi mtarajiwa?
Mimi ni bibi wa bibi harusi.
Oh, unajisikiaje kushiriki pamoja kwenye sherehe hii?
Nasikia furaha ambayo haina kifani, mjukuu wangu kupata mwenzie.
Leo tunakwenda kumpata mjukuu wako wa kiume, unamkaribishaje katika familia yako?
Namkaribisha kwa mikono miwili, maana tumeongeza mtoto wa kiume. Tulikuwa tunaye wa kike, tumepata wa kiume. Naambia karibu sana kwenye familia yetu.
Na bi harusi unamshauri kitu gani ili akadumu kwenye ndoa na kwenda kuipata muda?
Bi harusi namshauri uvumilivu.
Ndio.
Ndoa sio lele mama. Ndoa ni uvumilivu, mapendo, hivyo yani.
Basi mtazamaji, tukutane ukumbini. Nyuma ya kamera naitwa Leonard.
Let me sing your glory. And let me say, oh, if it wasn't for your love and mercy, your love and mercy.
Leo tumekusanywa na Binti Grace kwa ajili ya kumuaga ama kumsend off, na hii ni send off party ambayo imeandaliwa na familia yake kwa ajili ya kumuaga, lakini kumwombea anapoelekea safari ya ndoa. Ninapoenda kuianza shughuli sasa, ninaomba walkway iwe wazi, hii njia tunayopita iwe wazi. Tuwape wazazi heshima, wazazi wa bibi harusi mtarajiwa wanapoingia ukumbini, tuwaheshimishe, njia iwe wazi, tuwashangilie, tuwapigie makofi. Waha kutoka Kigoma. Wale wale wa Kigoma. Punga mkono.
Safi sana. Basi bila kupoteza muda, kamati ya mapokezi nipandishie bibi harusi mtarajiwa. Kama ana best ataanza best na kisha atakuja yeye. Kazi yetu leo ni kucheza, kunywa na kuimba. Njoo kidogo, sogea. Wanatuwezesha mambo yetu yakae sawa. Hakuna mtu Tabora ambaye amejenga nyumba yake hajasaidiwa na maduka ya mapacha. Uongo kweli? Na ndio maana leo tukasema tunaacha kazi zote, tunaacha ratiba zote, tunakuja kushiriki nao, tunakuja kumuaga binti na kumpa mapokezi mazuri. Ikikupendeza unaweza ukasimama, ewe mgeni mwalikwa, lakini wewe mama ni kuombe mwaga vigelegele vya kutosha Grace anapokanyaga malango haya na anapogusa white carpet yake mama Masige, tayari kabisa kwa kuingia katika ukumbi huu. Lakini familia ikiwapendeza, mnaweza mkasimama kipande hiki, lakini familia ya bwana harusi mtarajiwa pia ikiwapendeza, karibuni sana mkoani Tabora, mnaweza mkasimama kutoa mapokezi makubwa anapoingia Malkia wa Nguvu usiku wa leo. Are you ready for Grace? DJ Mlete. Mtoto wa kike. Nilikatiza Grace. Sasa iko vizuri. Kaka na dada. Juu hivi. Cha, cha. Cha. Vigelegele vingi kina mama niwasikie. Nimekuja Tabora kutafuta pesa. Cha, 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 cha.
Basi bila kupoteza muda, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa neema zake kwa kutufikisha siku hii ya leo. Tukunjue mioyo yetu, hapa ni kupanda mti, kata mti, panda mti. Vyakula vipo vya kutosha, vinywaji vipo vya kutosha. Karibuni sana.
Asante sana. Wewe. Huyo ni mwenyekiti mzoefu sana. Wewe. Naomba tusogee wa champagne. Tunapofungua tusikulia. Hiyo imefunguka mazima.
Niacheni leo nifurahi, nilipotoka majanga no maisha hii, moyo nyumbani sitaki kuwahi, maana mpaka kwa mangi ananidai.
Hiyo imefunguka mazima. Chi chi chi. Cheers. Kila mtu aonje yake kidogo tu. Onje yake kidogo tu. Wakuwepo zaidi. Wewe. Wewe. Nitaenda kumleta DJ niandalie ngoma nzuri kabisa. Hawa ni vijana kabisa, wanatakiwa kuja kwa bashasha zote. Bibi harusi atafanya kazi ya kumpa mapokezi mazuri, lakini kumtambulisha hazina hii yote imfahamu. Ninakukumbusha tu kwamba leo ni usiku wa Grace, namna hiyo. DJ mlete bwana harusi. We. Bibi harusi sasa anampokea. Mbona bibi harusi afurahi?
Wenye chuki hao wabaki na fitina zao, tuwachane nao,
Mbona bibi harusi amenuna?
Maharusi wetu zawadi kuu mbili. Zawadi ya kwanza ni zawadi ya picha ya wanakamati. Basi pia iliweza kuandalia pesa taslimu shilingi milioni 5. Naomba mhasibu akabidhi.
Cheza kamati. Wewe. Hii ndio kamati ya maandalizi. Wewe mheshimiwa wewe. Haya wazee. Wazee tulieni kidogo. Tulieni kidogo, tulieni kidogo. Haya, nataka nitoe hesabu. Hapa ndio sehemu ya kuchukua kombe, au sio? Eh bana. Haya, wanyama wametisha sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeandaa zawadi chache kwa ajili ya mume wangu mtarajiwa.
Karibu mama.
Kwanza kabisa ningependa kumsomea mstari mmoja wa Biblia ambao ningemsihi siku zote akawa anaukumbuka. Mstari huo unatoka katika kitabu cha Mhubiri 9:11, nayo linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Amina.
Amen.
Basi na mimi katika siku ya leo ningependa kumkumbusha mume wangu mtarajiwa kuwa na watu wote kuwa Mungu wetu hawai wala hakawii, anajibu na kufanya kila kitu kwa wakati. Nimeandaa zawadi ya saa. Siku zote ningemsihi na kumkumbusha kuwa atunze muda wake. Kokote aendako, Mungu amfikishe salama na afike kwa muda na wakati, na pia arudi nyumbani kwa muda na wakati.
Wow. Bwana harusi, sogea hapo kwa mama. Pokea zawadi ya saa. Tutazame huku tupate kumbukizi ya picha. Wow. Wow. Asante studio. Asante. Malkia, bado zawadi zipo.
Ya mwisho nimemwandalia kiatu.
Wow.
Nimemwandalia kiatu nikipenda pia kumsihi kuwa katika kila hatua ya mguu wake atakao kuwa anapiga, naomba Mungu akawe kiongozi wake naye akamuongoze kokote aendako.
Wow. Amen. Wapi kina mama siwasikii? Haleluya, haleluya. Jamani, jamani, leo bwana harusi ametisha sana. Karibu. Bwana harusi amemletea bibi harusi. Tukutane pale. Shangazi wewe. Wow. Wow, jamani Wachaga wamejipanga hao. Mambo yanashuka. Manoti yanamwagwa hapo. Vigelegele wapi? Cheza. Chi. Chi. Wewe. Picha za mnato pamoja na video nzuri ni kaka yangu Leonard Video Production. Sisi hatuna iana, tunawashukuru wageni waalikwa, lakini kipekee wawili hawa kwa kujitunza mpaka leo wameleta heshima katika familia zao, respect kubwa sana, na wote kwa pamoja tunasema.